Hali gani mtazamaji wa TOKAZAMANI TV, ni matumaini yangu umzima wa afya tele. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na asante sana kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi zinapotokea. Na leo katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya Tanzania ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Haya ndiyo magazeti ambayo niko nayo siku hii ya leo ambayo tutakwenda kuyatazama. Ni habari gani zilizopewa kipaumbele katika vichwa vya habari vya magazeti haya. Tuanze na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika show, Samia amekuja kuleta habari njema, maaskofu wataka Watanzania wamwombee, wahimiza kumwenzi JPM kwa mema aliyoyafanya. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe pia limeandika kilio vifurushi gharama za simu cha tawala kila kona. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe pia limeandika sakata la mahindi la tua kwa wakuu wa nchi. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni mwenyekiti wa mtaa auawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Askofu akemea ubinafsi, usaliti, uroho wa madaraka. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni kasi ya Rais Samia ya muibua mbunge. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Pia gazeti la Nipashe limeandika wachimbaji wadogo hatarini kukosa ajira. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Nipashe utakwenda kusoma kwa undani zaidi. Gazeti jingine nililonalo mikononi mwangu siku hii ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari. Lenyewe limeandika wafanya biashara asante sana Rais Samia, waeleza matumaini yao kwa Tanzania mpya ya wafanyabiashara. Suala la TRA kukwapua mali na fedha za wafanyabiashara wanasema ndiyo kilio chao, lakini kitendo cha Rais Samia kusema wafanyabiashara wanakimbia nchi ni kutokana na ukatili wa maofisa wa TRA. Inaonekana manyanyaso yamefika mwisho. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini kumbukwe gazeti hili limepambwa na picha ikimuonesha Rais Samia. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo katika gazeti la Jamvi la Habari ni Rais Samia awataka Watanzania kuendelea kushikamana. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini serikali yatenga bilioni 50 kujenga bandari ya uvuvi. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti jingine ambalo niko nalo siku hii ya leo ni gazeti la Mwananchi. Lenyewe limeandika Nape Nnauye amchambua Rais Samia. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Kwa nini, kwa namna gani amemchambua? Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Ukijipatia nakala yako utakwenda kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia habari ambayo imepewa kipaumbele katika magazeti karibu yote ni hii: mtikisiko bei ya vifurushi, kilio kila kona. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni wafanyabiashara na mawazo mapya. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Ukijipatia nakala yako utaisoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia bei ya mafuta ya kula yaongeza makali. Habari hii inapatikana pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi, huku gazeti la Mwananchi likiandika ilikuwa hivi. Hapa inaonyesha picha za waigizaji mbalimbali wakiigiza mfano wa mateso aliyoyapitia kiongozi huyu wa Wakristo duniani Yesu Kristo. Bila shaka picha hii ikionyesha kile ambacho kilitokea katika miaka ya nyuma. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni RC acharuka mahindi yaliyozuiwa Kenya yaondoka na vigogo wa polisi. Habari hii ukurasa wa 5. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi utaisoma kwa undani zaidi. Gazeti jingine ambalo niko nalo siku hii ya leo ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika maaskofu wavutiwa na kasi ya Rais Samia, ni wa CCT wasema ameanza vizuri na wamwombea kwa Mungu aongoze kwa mafanikio, wapongeza Watanzania kuwa watulivu katika kipindi cha kubadilisha uongozi wa nchi, wamtaja hayati Dr. Magufuli kuwa mzalendo na mtu aliyeacha alama hai nchini. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini pia habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni Tanzania yaiacha mbali Kenya na Uganda uwakilishi wa 50 kwa 50. Ripoti mpya ya dunia yaonyesha kuongezeka kwa wanawake bungeni. Queen Mlozi, Angeline Mabula wafurahi, waichambua. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni Rais Samia atoa ujumbe wa amani kwa Watanzania. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Tukiachana na magazeti hayo, sasa twende tukatazame habari zilizopewa kipaumbele katika magazeti ya michezo. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Champion. Gazeti limeandika zege halilali, huku gazeti hili likiwa limepambwa na picha ya kocha wa Simba huyo Didier Gomes, huku likiwa limeandikwa Gomes awatumia Ruiz Morrison kuwamaliza AS Vita, Mo akutana na wachezaji usiku atangaza dau nono. Hapa ikionyesha picha ambayo inaonyesha kikosi cha Simba kikiwa na wachezaji mbalimbali. Namuona Aishi Manula, namuona Kapombe, Onyango, Wawa, Zimbwe, Lwanga, Morrison, Mzamiru, Ruiz, Miquissone, Magalo pamoja na Chama. Huko kwa mbali kuna picha ya Mo Dewji. Lakini pia habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Champion ni wachezaji Yanga wachekelea ujio wa Manji. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Champion ni kocha mpya Yanga afungukia kiwango cha Metacha na Shikalo. AS Vita walikataa gari la Simba, ishu ilikuwa hivi. Undani wa habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Basi la Simba lawekwa sokoni, habari hii ikiwa imepambwa na picha ya bibi huyu Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Simba. Hizo ndizo habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Champion, bila kusahau Simba SC AS Vita leo Jumamosi saa 10 jioni. Undani wa taarifa hii pia unapatikana ndani ya gazeti la Champion. Gazeti jingine nililonalo siku hii ya leo ni gazeti la Mwanaspoti, lenyewe limeandikwa kwa Simba hii zege halilali, hakuna namna, ni lazima tushinde. Uwanja wetu, mashabiki wetu, tunawaachaje? Ibenge pressure, saa 12 jioni tu, Yanga uhakika kimataifa. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni Mukoko Yanga sasa hakuna kuremba. Habari hii pia inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Pia gazeti la Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara top 6, ikionyesha hapa Yanga ikiwa katika nafasi ya kwanza na alama 50 baada ya kucheza mechi 23. Lakini ijayo VPL ni Aprili 10, Yanga vs KMC kwa Mkapa. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti pia limeandika shirikisho kesho Jumapili Namungo vs Nkana saa 10 jioni kwa Mkapa. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti ni Raiola na bidhaa yake katika mfuko wa Rambo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia vita ya kisaikolojia itaiponza AS Vita. Maneno haya ya Mwalimu Kashasha yanapatikana katika ukurasa wa 12. Wachezaji, makocha, mmejiandaaje huko?
Huyo ni Ali Mayai. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini tusiende Komoro wala Ujerumani, habari hii ikiwa katika ukurasa wa 12 ikiwa imeandikwa na Ezekiel Kamwaga. Hizi ndio makala pia ambazo zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia gazeti la Nipashe lenyewe limeandika katika upande wa michezo, limeandika Simba AC Vita hatumwi mtoto dukani. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Haya ndiyo magazeti ambayo tumepata nafasi ya kukudondolea vichwa vya habari siku hii ya leo. Kumbuka leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka ni 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini, bila kusahau tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.